Shida iliyokufikisha hapa ni sauti ile ya tatu,
The problem that has made you come here, it is the third voice.
lakini sauti ya kwanza ulienda kwingine, na sauti ya pili ukaenda kwingine, lakini sauti ya tatu, ile taa iliyokuwa haijazima ikakupa tafsiri.
But the first voice, you went to another place. And the second voice, you went to another place. But the third voice, the light which was not quenched, it gave you a translation.
Haya, mwachie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu pale nilikuwa najaribu kuchukua na nilizungumza na watu Alhamisi.
There's something that I tried to take it and I spoke on Thursday.
Biblia ina mafumbo mengi, lakini kuna ambayo yanafumbuliwa na Roho Mtakatifu ili kutoa jibu la maisha yako.
The Bible has a lot of riddles, but there are others which are revealed by the Holy Spirit so that they may give an answer to your life.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Biblia inasema yule Samuel alikuwa ni mtoto ambaye hakuwa amefunuliwa neno la Mungu, lakini yule Eli aliyekuwa nabii wa eneo.
The Bible says Samuel was a child. He was not revealed yet the word of God, but Eli